Nikamwambia ni kwamba yeye sasa hivi haendi sehemu kufanya kitu bila sisi watu wawili.
Wawili.
Pale pale nikamwambia Bunju, tell the Warda what you want to tell in Warda. You told me you want to tell something to Warda. Bunju naye hapo hapo akajishtuki.
Nashtukia
Now I'm drinking and I'm not going to say nothing to Warda until the day when I'm coming, I'm clean. Yule Warda akacheka sana pale, yule dada. Akanambia, Abdul, Bunju is clever. I saw all of you, you are clever. Nikamwambia, no, no Warda. We are, Abdul, you every day when I told you you are clever, you say no, you're not clever. So what kind of person are you are, Abdul? The way I see you, you are not stupid, and then you say you are not clever. Who you are, Abdul? Nikamwambia, I'm normal man. And ananiambia, no Abdul, you can't be normal. Yani siwezi kuwa mtu wa kawaida. Kwa sababu Sefu ile Jumamosi tulipiga story pale mpaka saa 8 mchana. Huyo akaingia zake ndani. Alipoingia zake ndani kutoka, anamwambia yule Chara, Chara, take them back, Abdul and Mohammed. Take them wherever they want to go. If they want to go Cape Town, take them to Cape Town. If they whatever they want to go, take them back. Babu Sefu sikufichi, kutoka ndani katoka na 10,000.
Randi.
Yani 10,000 zile kazishika.
Mm. Mm.
Kijibupa hivi kijidogo.
Mm.
Kazikunja, nikampa Bunju, shika hiyo. Bunju akachukua ile hela akatia mfukoni. Basi tulinyamaza kimya kwanza wote, mimi na Bunju na yeye mwenyewe. Tulinyamaza kimya, na yule Chara kasimama anataka kutuchukua sisi na gari.
Na gari.
Kasimama anatuangalia hivi. Kaambia Bunju twende zetu. Kamwambia Kiswahili, twende zetu.
Wenzetu.
Pale pale Warda akaniuliza.
Lengo la kwenda kule wala mkulisema.
Hatukulisema na Bunju nilimwambia, akasema yeye atasema, lakini aliposhakunywa sasa hakutaka kusema, hakutaka kusema.
Atasema. Mm. Atasema.
Sasa nilimwambia Bunju twende zetu, Warda pale pale akaniuliza, Abdul, what you say in Swahili? Naambia let's go, twende zetu. Yeah, in Swahili what you say? Twende zetu. Naye hapo hapo akaanza kujifunza.
Mm.
Twende zetu meaning let's go home, nyumbani, twende zetu nyumbani. Wakaanza anajifundisha na Kiswahili. Haya, we going Warda, okay. Tomorrow, but we must meet tomorrow. Mimi nikamuuliza Warda, must? Akanambia yes Abdul, must. Not please my brother, must meet tomorrow. You and me. If tomorrow we are alive, all we must meet him here at my home. Tukawa natoka twenda zetu, namsikia ndani huko mama anaita Warda, Warda. Dada akaenda ndani kule. Mara akaenda akatoka akatuita Abdul, Mohammed, come, come. My mom, they want to see you too. Since that day she never saw you again. Tukarudi tukaingia ndani kwenda kumwangalia yule mama. Babu Sefu ndani, Sister Du kaenea.
Huyo mama.
Yani mama yake yule si yuko naye ndani ya nyumba.
Mm.
Kaenea Babu Sefu mazagazaga mle ndani. Ukiangalia unajua makaladi Babu Sefu wanavyopenda. Yaani ukiona amevaa vitu kama hivi ujue dhahabu.
Mm. Zabu.
Dhahabu. Wanayo mpaka white gold, hiyo wanaita platinum.
Mm.
Yule mama mtu mzima lakini ana makamba yamejaa mapete, mandole humu. Kasalimiana naye tukapeana naye hug nini. You know you going? Nikamwambia, yeah, we go. I heard you a long time you sitting outside you talking. Nikamwambia, yes mommy.
Ambia, why lot of time you didn't come inside to see me? Kaambia, maybe we think you sleeping. Okay. Okay, you can go. Au tukatoka tena. Tukaingia ndani ya gari. Oh, tukaondoka na Bunju. Bunju anambia, mani Kajole, ona mama alivyoenea yule mama mtu mzima yule. Anambia, ona makamba yule. Bunju anambia kama siku mnaingia kwenye nyumba na mkuta mama kaenea kama vile, ndo nitasikia raha sana. Naambia haya Bunju ale, naambia mimi nitasikia raha sana, yani hiyo siku tupeleke kwa mtu ambaye kaenea kama vile yule mama.
Kama vile.
Kaambia haya ndugu yangu. Sile tuko njiani tu kidogo bwana. Bunju hapo hapo akachange mind. Bwana tupeleke mpaka Gugulethu, alafu Gugulethu tupeleke Cape Town. Yule jamaa kukataa, ujue Babu Seif.
Mm.
Yule chara akukataa. Kweli tukaingia, akatuingiza NY1 ile ya Gugulethu, tukaingia naye NY11, tukashuka. Akashuka Bunju akaenda ndani akaweka bunduki. Mimi nikafikiria sasa nitakwenda Rylands niingie ndani nikaweke bunduki, haiwezekani. Niko pale pale nje, ndani nje ya gari nikachomoa bunduki nikampa Bunju naye kaweke. Bunju naye ndo ananiona, bwana Manikajole una bunduki? Naambia alikuja nayo bunduki mpaka kule mining bag, nikamwambia ilikuwa humu ndani kwako, akaichukua akaiweka tena ndani. Naambia leo Manikajole mimi naenda kujirusha tu leo ndugu yangu. Kwani nina siku kibao sijaingia town kwa Blue Banana au Papotato.
Maana pale imepata randi 10,000 na ile randi 5,000 alipata yeye kule randi 15,000.
10,000.
Aha.
Unaona Babu Seif? Basi naomba ule jamaa tukatoka naye petrol station tukamwekea mafuta, tukamwekea lita 10. Afrika lita 10 petroli kitu cha kawaida tu chini.
Mm.
Ikiwa petroli huyo akatupitisha mpaka Cape Town Long Street hapo.
Mm.
Tukaenda kuna pub moja linaitwa Popotato.
Mm.
Hapo ndo mabongo wako hivi.
Kibao.
Yani ukiingia hapo Babu Seif lazima uvuliwe koti liwekwe pale, kama una bunduki inawekwa pale kila
Mm.
Na huyo Babu Seif soma siara hapo.
Ndio sema
Ya Babu Seif. Hapo watu wanachuchumaa, wanaichukua hela kwa kuchuchumaa. Kote huko watu wanaigiza huko Babu Seif.
kasino hiyo, au sio?
Papotato hapo. Basi tulikaa pale mpaka saa 7 usiku.
Mm.
Na mbwa ikapigwa oni hiyo saa 7 usiku, pombe zote zimeshuka hafu bei hiyo.
Mm. Mm.
Kanywa tukanywa tukatoka pale tukaenda kuna sehemu ya Nigeria inaitwa Blue Banana.
Mm.
Ndizi ya blue hiyo.
Mm.
Tukaenda humo ndani sasa. Mimi napenda sana kwenda hapo, napenda kucheza haya magemu haya. Unajua haya magemu makubwa makubwa haya.
Mm.
Mimi napenda sana kucheza magemu yale. So magemu ya hela, mimi napenda sana kucheza magemu ya bunduki.
Mm.
Ndo napenda sana. Ndo yako kule Blue Banana. Basi ulikwenda kule Bunju alikuwa yuko kwenye meza ya kunywa tu anaku. Mimi nacheza magemu tu.
Anakunywa tu.
Nikimaliza hili naingia hili. Nilikuwa na game langu moja napenda kulicheza sana, House of Death. Yaani nyumba ya kifo. Yaani hilo ndo unaingia ni katika nyumba ya kifo na bunduki.
Na bunduki.
Yaani ndo unajilinda usife. Yaani hiyo nilikuwa naicheza kila siku lakini sijashinda.
Mm.
Inafikia stage napigwa, nimeliwa hela.
Unauliwa unakufa.
Sasa mimi nataka nishinde kila siku. Mpaka naondoka South Africa sijashinda Babu Seif.
Na ukishinda unapata pesa.
Ukishinda unapata bonus tena. Inabadilika tena unakuja mchezo mwingine, mgumu mwingine.
Mchezo mwingine.
Sasa pale pale unachagua mwenyewe bunduki AK47 sijui bunduki gani nini unachagua. Da. Basi ile Jumapili ile Babu Seif umeshinda ule mpaka naamkia Jumatatu asubuhi. Jumatatu asubuhi tunateremka chini tunaita mita taxi. Unajua mita taxi, mita taxi ukiita kama unaita labda kutoka Kariakoo kuja hapa, inakuwa ile hela walokuja huko hawachaji.
Mm. Mm.
Wanachaji yeah.
Ya kurudi.
Kaita mita taxi katurudisha mpaka Gugulethu hiyo. Fika Gugulethu asubuhi saa 2, saa 1 ile asubuhi, mbili kasoro.
Bunju miguu juu. Mimi sikunywa mimi sana.
Hoi.
Mimi na Red Bulls tu. Nakunywa Red Bulls nenda chooni mpaka unga wangu uliisha. Na nilitoka pia kwenda kutafuta unga. Manake Long Street mitaa yangu yote hiyo.
Unajulikana.
Nimeuza sana bangi moto umeshakamatwa na bangi na polisi.
Basi mkalala pale.
Kalala pale Guguletu. Nikakalala ile asubuhi, kaa umelala pale.
Asubuhi.
Da, leo mimi siendi, sitaenda kazini leo. Wacha mimi ninyoshe miguu. Nikanyosha miguu pale. Kalala, kalala.
Na mlikuwa mna ahadi siku hiyo na deni.
Ile ile Jumapili.
Jumatatu, sema ahadi nayo Jumatatu.
Jumapili ile, yani ile ni Jumapili, Jumamosi ndo tumeenda kule, ndo akatuchukua wale, ndo tukaenda naye mpaka Cape Town. Kurudi asubuhi yake ni Jumapili. Ushanaelewa Babu Sefu ya?
Mbona umesema Jumatatu?
Jumamosi ile tulomwenda kutembea, si Jumaa ile.
Mm.
Jumamosi ile ndo tumeenda kwake yule asubuhi.
Mm.
Tumefika kule kama saa 3 Ndo tukashinda kule, akatugea makwenzi, tukakataa, akatuambia sasa kesho Jumapili si ndo nina ahadi tukutane na.
Mm.
Ndo akatuambia mimi naomba msinidanganye.
Mm.
Da! Yaani vile nilivyomuona Bunju tu nikasema uongo hapa leo sisi hatutoenda kwa Warda.
Mm.
Uongo. Basi pale pale mimi nikachukua simu ya Bunju ile, nikampigia Warda. Akapokea yeye mwenyewe. Akaambia Warda, yeah, Abdul, very sorry.
Mm.
You can ask your brothers yesterday where he take us. He's already told me, Chara, he take you and Bunju to Cape Town, Long Street. Nikamwambia yes. All the night we was there, man.
Mm.
Even this morning now we are in Gugulethu.
Mm.
Anaambia, so today how is going to be? Nikamwambia, I don't know. Anaambia, okay, but if you don't come in today, you later you must phone it to me. Kamwambia okay, nikakata simu, katulia.
Mm.
Kafikiria, nikasema leo uongo.
Mm.
Babu Sefu sehemu ulioshinda usiku wote mpaka asubuhi ikawa, nikajua hii uongo, hatuwezi kwenda.
Mpaka asubuhi.
Bunju mwenyewe anakoroma hapo alipo.
Mm.
Maanake mara mpaka inafika saa 5 na kitu anapiga mwenyewe Warda simu. Mwangalia hivi Warda, nikaipokea ile simu. Anaambia Abdul, I'm already change. Nikamwambia how you change? Anaambia Sunday next week. Yaani hii wiki na huku Jumapili ijayo.
Nakuja.
Nikamwambia Warda, shukrani. Anaambia alhamdulillah. Don't worry Abdul. I know how you are. I know I myself I do a mistake to give you and Bunju money. Anaambia yeye mwenyewe ndo kafanya kutugeia sisi hela.
Makosa. Mm.
Akakata simu. Na mbona alipokata simu mimi mwenyewe pale pale ndo usingizi na mimi unanijia sasa Babu Sefu. Mbona tulilala mpaka saa 10. Mpaka saa 10 ndo tunaamka pale.
Amka amka.
Naamka mimi saa 10, Bunju naye hajaamka, nikaenda nikajimwagia maji nikaja nikamshtua yeye. Anaambia vipi Manikadiole? Anaambia poa, twende kwa Warda. Nikamwambia muda ishakwenda sasa hivi ni 4 o'clock. Kishapiga simu huyu, kishabadilisha, anasema Jumapili ijayo. Anaambia Manikadiole, jana nimekunywa ile mbaya. Hapa kwanza lazima niende nikatafute supu ninywe. Nikaambia wapi wewe supu? Anaambia nenda huko NY1 kwa mama kikosa huko na kuuza manyama huko. Nikaambia sasa wewe kama unakwenda huko mimi naenda zangu Rylands saa hizi saa 10. Kwa hiyo itakuwaje? Anaambia mimi naenda zangu tena kwangu ninapokaa si. Maana hivi yenyewe nimeshakuwa wasiwasi sasa, watu hawajui, sijajua. Jana nimetoka niende nirudi, sijarudi, na Jumapili sijaonekana. Kwangu tayari watu washakuwa na wasiwasi.
Mushkila.
Naambia poa Manikadiole, naambia mimi nakuacha ndugu yangu. Poa bwana, tuachane Manikadiole bwana, poa ndugu yangu.
Mm.
Lakini tokea kule sasa tulivyoenda baa kule, sisi kila mtu kachukua fungu lake Babu Sefu, watu wamejipigili
Ah.
Unajipigilia
Lakini ile alopewa yeye pale mining bag, mimi wala sijamuuliza mimi.
kwa bosi wako.
Ile ya kwake. Mimi pia si nimepewa zangu mara kibao kimya kimya na nyamaza.
Mm.
Na hiyo ndo Babu Seif, ukitaka kuishi na mtu ishi naye hivyo. Basi Babu Seif mimi nikarudi zangu Rylands. Rudi Rylands ile saa 10 Jumapili ile, Mr.
Mm.
Lee hajarudi kazini. Narudi pale nyumbani kuna mfanyakazi peke yake, mama akikosa. Nikaingia zangu ndani.
Mm.
Ingia ndani naona nikajinyoosha tena kitandani. Babu Seif.
Mm. Tuendelee sasa, tuendelee kujinyosha, eh. Tuendelee, muda bado. Twende. Aha.
Nikajinyoosha kitandani Babu Seif.
Ah.
Nikawa nimetulia pale kitandani. Nikasema ngoja nije kumsikiza mjomba wangu kwa atakuja na sound gani. Manake nimeaga nimeenda kuzika nitarudi ile ile Jumamosi, sikurudi Jumapili, sikurudi, nimerudi saa 10. Ngoja nimngoje.
Mm.
Kama nilivyotea Babu Seif. Alipokuja tu anambia, Abdul, where are you going yesterday? Nikamwambia, just I told you, Saldanha Bay. Saldanha Bay, yeah. Where is my gun? Nikamwambia, it is here inside. Nikamtia mkono nikamtolea nikampa ile bunduki. Nimpa ile bunduki akaichomoa magazini. Mr. Lee akaichomoa magazini alafu akawa anainusa mbele kwenye exhaust.
Mm.
Akawa ananusa. Sasa kairudishia magazini akanipa, nikairudishia pale pale ndani. Ananiambia, this is the place where you keep it. Nikamwambia, yeah. Kaambia, okay Abdul, me I'm going inside. Nikamwambia, okay Mr. Lee. Wakati yangu mimi nishaikunja, nishairudisha cho kwenye dude la flash, nishaiweka.
Mm.
Choo changu mimi natumia kuflash na maji tu ya ndoo. Da! Kasema, je, kama ningekuwa nimekwenda na hii bunduki ya watu ingekuwaje? Inawezekana huyu alikuja humu ndani akaja kuitafuta.
Utafuta.
Na alikuja pia akaja kuangalia hii vesti kama ipo humu ndani, hakuikuta. Lakini akaniulizia kuhusu bunduki tu.
Vesti uliondoka nayo uliacha.
Niliondoka nayo Babu Seif. Niliondoka nayo. Nikasema haya basi. Vesti sio kesi Babu Seif. Sio kesi South Africa vest. Basi Babu Seif ile Jumapili ile naomba sikutoka mle ndani tena.
Kalala.
Nimelala mpaka asubuhi, Mr. Lee anagonga ananiamsha. Abdul, nikaamka tayari niko macho. Yaani mpaka sasa akawa vile akitaki akija namsikia yani. Yaani mpaka sasa nikawa nimeshaingia nikiangalia tu kuko kweupe yani. Nikisema nimeweka masikio wazi namsikia huko anafunga mlango wake wa jikoni kaka. Najua huyu anakuja. Mimi naamka. Kija akiita tu mimi navaa viatu. Abdul.